Mtoni umemsevuje?
Ah, no, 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 hapana, hapana.
Pole sana mwanangu. Pole sana. Hataki tuone amemsevuje.
Hapana. Sielewi yani in short.
Yes, bwana, leo mzee wa kufosi bwana, hapa leo niko na mtu maarufu sana, ni content creator, comedian from hivi umetokea Tanga eh?
Yeah, mimi nimetokea Tanga ya.
Ya, kutokea Tanga, anaitwa Gongwe. MODO Gongwe bwana. Leo niko naye hapa, ana vitu moja mbili tatu. By the way mtamsikiliza. Mambo vipi bwana?
Mambo poa.
Fresh.
Ya, safi kabisa.
Ulinipigia simu last time ukaniambia kwamba kuna changamoto ambayo umeipata, lakini nikasema kwamba ni vyema uje tujue tunaifanyaje na nini vitu kama hivyo. Hivyo unaweza kuambia mashabiki kitu gani ambacho kilikutokea before, kabla tujaanza kuendelea na mambo mengine?
Okay, kwanza kabisa majina yangu mimi naitwa MODO Gongwe. Niko napatikana Instagram, napatikana TikTok, ya even YouTube unaweza kunipata. Mimi ni mkazi wa Tanga, mzaliwa wa Tanga. Yes. So familia yangu pia iko Tanga pale.
Okay.
Kwa shughuli zangu nyingi mimi nafanyia Tanga. Yes. So nilipata simu hivi karibuni kutoka Dar es Salaam kwa mwanamedia mmoja mkubwa tu wa yes, ni media moja kubwa sana hapa Tanzania. Alinitaka kwa ajili ya interview, umeona. So alinipanga kwamba tulipanga kabisa njoo siku fulani ambao ni karibia na weekend, ilikuwa Ijumaa.
Okay.
Yeah, kwa karibia na weekend. So nilipofika mimi nilimwamini kwa sababu yeye media yake ni kubwa sana na alinisisitiza nataka interview na mimi. So ni kitu ambacho pia mimi mwenyewe kilinipa shauku ya kutaka kuja kufanyiwa hiyo kitu, na niliamini 100% kwa sababu media lazima uamini.
Lazima uamini
Yes. So nilipofika mimi mwanzo nikampigia simu akaniambia yuko busy. Nimwambia mimi ndo nashuka hapa hiyo media ya simu, akaniambia yeye yuko busy.
hiyo media hiyo, si ndio?
Okay, nikamwambia anyways, so mimi basi nachukua hoteli sehemu ya kwa sababu wewe tulipatana nije nikae siku 4.
Okay.
Kwamba yeye pia ata clear kwenye hiyo hoteli.
Clear.
So mimi nikabidi nitoe kwenye akaunti yangu kwa sababu niliamini. Ilibidi nitoe kwenye akaunti yangu takriban kama 400,000 na kitu hivi, ambayo hiyo hoteli kwa siku ni 200,000.
Yeah. Hiyo hoteli iko maeneo gani?
Iko tu hapa pato mjini, hapa hapa around mjini.
Mjini hapo katikati.
Yes, maeneo ya posta hapo. Yes, so siku ya kwanza naona nampigia simu jioni, naambia mimi ndo niko hapa, akaniambia okay sawa, kesho nitakuja. Kesho mimi naamka asubuhi, nampigia simu, naona simu haipokelewi. Okay, nikatulia, nikajua labda atakuwa yuko busy.
Mambo mengi na
Yes, mambo mengi. Simu ya kwanza asubuhi nikatulia. Unajua sio kumsumbua mtu wa watu wa media kubwa kubwa zinakuwa ziko. So nikaja nikampigia tena kitu kama saa 9 hivi mchana.
mchana.
Simu hajashika. Kile kitu kiliniuma sana. Kiliniuma sana, lakini nilivumilia, nikasema anyways atakuwa yuko busy. So nikaja nikampigia tena usiku around saa 3. Na huo ndo muda kidogo mtu anakuwa kwenye ubize pia ameshapungua na ubize. Yes. Hajapokea simu. So nikaanza kuingia wasiwasi. Nikaanza hajapokea simu kabisa, hajapokea simu kabisa.
Hajapokea simu kabisa.
So nikataka kutafuta msaada wowote lakini nisingeweza, maana yeye ndo mwenyeji wangu. Unajua ukienda sehemu huwezi kutafuta tena hapa na pale nini.
Ndio ya.
Na mimi nimeaga nyumbani kwamba niko naenda kufanya kitu hiki.
Okay.
Yes. So kesho yake asubuhi around saa 3 nikapiga tena simu, haipokelewi.
Okay.
Yes, na nikaja nikapiga tena saa kama saa 12 jioni. Ni kama imetiwa pin kwamba iko busy ile simu, yani siwezi kuipata.
Yaani kwa maana yake ameblock hiyo namba.
Yes, kwamba yeye yani ameniweka busy. Unajua kuna ukiblock mtu simu inakuwa inaingia inakata. Yeah. So niliumia sana. Niliumia sana.
Anyways, unaweza ukatuambia kwamba hiyo ni media gani labda watu wajue?
No, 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 hapana, hapana. Siwezi kutaja, nitamharibia. Yeye nitamharibia, japokuwa mimi ameshanipotezea, ashaniharibia, kanipotezea muda.
Ashakuharibia pia, akupotezea muda.
Yasi nimeacha mimi kazi zangu, mimi nafanya kazi kule, kwa nimeacha kazi zangu, mimi nimekuja huku kwa kuamini kitu kama hicho. So nikaona ni jambo la muhimu pia kwa sababu kazi zangu pia zitakuwa na mimi pia zitazidi kuendelea zaidi.
Kuendelea ndio.
Yes, yes. So nimeumia sana, yani mpaka sasa hivi siko sawa, ndio mpaka unaniona niko kwenye hali hii. Basi
By the way, ngoja kwanza. Nimeona umekuja na vazi la Usika wa kike kike vipi kwani?
Hii imebidi sasa niingie humu tena nirudi kufanya challenge zangu kawaida ili nipate kujiliwaza, at least nikae sawa. By the way, niko na siku ya tatu hapa leo.
Okay.
Nalipia kila siku 200,000 na maana 600,000 mpaka sasa hivi zimeshanitoka. Na unajua kwenye hoteli ukikaa lazima kuna kula, kuna nini, yes, ndio.
Kula.
So huwezi ukakaa yani ile idle hivyo. So sielewi yani in short mpaka nimekuwa kwenye huu husika, ina maana nimeamua tu nizunguke tu mwenyewe tu nifanye tu challenge zangu, kwa sababu pia unaweza ukaonekana labda na mtu yoyote kwa yeah, imenicost, yani niko na maumivu tu makubwa.
Sure.
Yeah, japokuwa watu wengi ndio wanapitia changamoto, lakini kwa changamoto hii mimi niliyoipitia sijui, yani hata sijui.
Hiyo mtu kakufanya makusudi sijui.
Yani hata sisielewi. Hii itakuwa ni makusudi kwa sababu huwezi mimi ukanitoa huko nilikonitoa. Nimepay mimi transport, yes, chakula nini hivyo.
Transport kila kitu.
Yes, in short basi Mungu atanilipia, lakini sina jinsi, Mungu atanilipia kwa yote. Lakini yeye mimi namtakia tu maisha marefu, namtakia maisha mema. Ni binadamu. Sijui yani kitu gani zaidi kimemkumba.
Kweli.
Angenijuza tu mimi, sangenijua, angenijulisha tu.
So, okay, sorry lakini nakurudisha nyuma. Huyo alivyokucheki alikucheki direct kwenye simu au alikucheki kwenye mtandao wa kijamii, mtandao wako?
Alinijia DM na pia namba zake za simu akanipatia.
Namba za simu.
Yes, nazo namba zake za simu.
Tunaweza tukampigia hapa on time.
Sijui kama atapokea.
Tujaribu tu kumpigia.
Sijui kama atapokea, sijui.
Tujaribu kumpigia. Huenda kwa bahati nasibu anaweza akapokea, tujaribu.
Labda sijui kwa kweli.
Mtu umemsevuje?
Ah, no, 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 hapana, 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 hapana.
Hataki tuone amemsevuje.
Hapana.
Hii media kubwa na hii sio ujumbe utaupokea. Jamaa amempotezea muda sana. Apokee.
Sijategemea, yani sijategemea, sijawahi kukutana.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Hiyo amekata.
Tafadhali.
Umeona amenikatia. Amenikatia.
Au ni nani miradi yayo?
Ah, no, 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 hapana, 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 hapana.
So Melody. Wasafi. Wasafi TV. Anyways, hataki kutaja ni media gani kwa sababu ya jamaa ana machungu sana kwa sababu ametoka Tanga, amekuja huku amelipia kila kitu, hoteli, chakula, muda wake amepoteza. Lakini amefika huku mnamyeyusha, like sio kitu kizuri. Naamini ujumbe utawafikieni ambao wamefanya kitu kama hichi na mtu ambaye anajipanga kufanya kitu kama hichi pia. Tujaribu kuwa tunaheshimu kazi ya mtu na muda wake pia. Umeona? By the way, pole sana mwanangu. Pole sana. Na kuna kitu nataka nikuulize cha mwisho ambacho hivi apart from kuwa maarufu, si ndio? Una connection na baadhi ya macomedians wenzako au huko Dar es Salaam?
Mimi sina connection nyingi, sina connection hata mbili tatu, hapana. Siko na connection.
Una connection.
Yani hawazidi watatu, kwa sababu unajua unapokuwa kwenye unajitafuta, zaidi ujitafute kwanza wewe mwenyewe kwanza. Yes, yani utumie nguvu kubwa kujipata wewe mwenyewe kwanza na mambo mengine yatakuja baadaye.
Kuja baadaye.
Yes.
Da, oh yeah, so sad story. Okay. By the way, pole sana. Naamini kila kitu kina Mungu ana sababu zake. You never know.
Yes, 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 ndio.
Mungu ana sababu zake na anajua, anaona kabisa umetoka Tanga, umelipa kila kitu.
Anaona, yes, ataona, atakutana nayo tu. Ni maisha tu na ni safari kwenye maisha unapotafuta kuna changamoto nyingi unakutana nazo, lakini okay, anyway, wacha tuombe tu Mungu, hamna shida.
Okay. Swali la mwisho la kwa MODAL GONGWE, si ndio? Kitu gani ambacho mashabiki zako hawakijui apart from yani mashabiki zako kitu ambacho wanahisi hawakijui kuhusu wewe ni kitu gani?
Mimi pia ni mfanya biashara, so niko na kampuni yangu tu ndogo ya mitandao ya kurusha pesa kwenye mitandao M-Pesa, Tigo Pesa nini. So niko na kampuni yangu tu hiyo, nafanya hivyo na nashukuru ya iko inaendelea vizuri.
Una wafanyakazi ambao umeajiri au umefanya?
Kazi nilikuwa nikifanya ndio niliajiriwa. Nilikuwa niko nafanya, nilikuwa nimeajiriwa, lakini sasa hivi nimeamua nimejiajiri mwenyewe.
Umefungua ya kwako.
Yes.
Ambavyo nawe pia umefanikiwa kuajiri vijana wengine ili waendelee kuinuka kiuchumi au imekuwa
Kwa vijana kwa sasa hivi nimeajiri tu mmoja.
mmoja?
Nimeajiri tu mtu mmoja kwanza, kwa sababu mimi nami niko busy na hapa na kazi nyingine hizi za kimitandao nini, kwa hiyo siwezi, naweza nikaitwa sehemu labda kwenda kufanya hata tangazo, so nitashindwa kutoka, lazima nimwache mtu hapo.
Sure.
Yes, ndio.
Basi poa sana, na labda la mwisho kabisa tunafunga sasa interview yetu hapa na Mode Gongwe hapa. Kwa nini ulipendelea kuvaa ni kucheza uhusika wa kike? Why?
Kipaji kinapokuja kinakuja na mambo mengi.
Kweli.
Kipaji kinapokuja kinakuja na mambo mengi. Kwa hiyo unapofanya husika fulani, uzee, kuna watu wanafanya husika wa kizee, ubibi sijui, wanafanya husika wa kipasta, mtu ana act pasta.
Ndio.
So ni talent. In short inakuwa ni talent, na labda kwenye ni kazi. Ni kazi kwa sababu yes, kwenye uhusika wangu, ninapoingia kwenye uhusika wangu niko kwenye uhusika.
Okay, tuseme ni kazi.
Ninapokuwa kazini nipo kazini. Nikiwa nipo nje utanikuta niko. Watu wengi wanapata tabu sana kunijua. Mtu anakuwa anakuambia ni wewe, anategemea labda akukute huko na matashtiti sijui nini zile.
Anajua wa kike.
Hapana. Ni kazi kama kazi nyingine. Yes.
Basi poa mwanangu, tusipotezee muda na nisikupotezee muda pia, najua una ratiba zako. Thank you for your time and pole sana pia kwa mambo ambayo yamekukuta. Naamini mambo yatakuwa sawa au vipi?
Yeah, naamini Mungu mambo yatakuwa sawa inshallah, atanishushia kile ambacho nimekipoteza zaidi.
Yeah.
Yeah, naomba na yeye akapate kumbariki kwa kunipotezea muda wangu. Mimi si mlaani, yeah, naomba Mungu tu amzidishie. Yeah, huenda labda hivyo.
Kapata tatizo.
Yes, yeah, akapata tatizo. So ni mtu kumwambia. Sote binadamu, sote yani hivyo. Ilikuwa tu aniambie bwana nimepata changamoto hii na hii, kwa hiyo nitakutafuta. Yeah, so mimi namtakia tu maisha marefu, namtakia maisha mema, Mungu atambariki.
Okay.
Yes.
Bwana poa bwana, leo tuko na Gongwe hapa, comedian maarufu kabisa na mimi namjua. Ya nyuma ya kamera hapo yuko G Maker Machine. Jamaa huyu kila siku nawalilieni, hana followers jamani, tumfollow mshikaji atakuja kujiua. Bwana, ciao.
A few moments later.
Haya, hapa ndio niko na zangu nyumbani, kwa mambo yashakuwa sio niletewa kama hivyo, simu haikupokelewa. So ndio hivyo, naomba Mungu, niko narudi zangu nyumbani. Yeah. So jamani, waandishi wa habari muwe makini, muwe at least msidharau watu. Nimekwazika in short, nimekwazika sana. So mimi ndo niko narudi zangu nyumbani. Asante sana kwa ulichonifanyia. Sawa, siwezi.